Nataka niongelee habari ya nyumba. Yesu alikuwa anapenda sana kuongea kwa mifano. Alikuwa anapenda sana hadithi. So, nataka niuzungumze mfano huu, alafu ni utafsiri. Nyumba yenye usalama, kichwa cha habari. Okay, naingia kwenye point zangu. Nyumba ya maskini haina ulinzi wa kutosha hata kidogo. Akilala, vibaka wanaweza wakachana nyavu wakaiba simu. Vibaka wanaweza wakafungua mlango hata bila yeye kujua, wakaingia wakaiba TV. Akilala, nyoka wanaweza wakapenya wakaingia tu. Kwa nini? Milango yake sio mizuri, milango yake sio imara, ina matundu matundu. Kwa hiyo nyumba ya maskini usishangae kobra ameshafika kwenye miguu kwa haraka haraka. Usishangae yule nyoka anaitwa sijui kifutu ameingia, yuko jikoni, anakusubiri uje tu na kisufuria akudonoe. Nyumba ya maskini usishangae umelala afu kuna mtu anamulika tochi dirishani. Sijui kama unanielewa vizuri. Nyumba ya maskini hata TANESCO wanachelewa kuja. Shoti zinaweza zikawa nyingi, kuita tu TANESCO nakuta hana hata namba ya TANESCO. Nyumba ya mtu ambaye ni maskini anailinda mwenyewe, hainaga mlinzi. Kwa hiyo akilala analinda huku amelala. Ikitokea hajashtuka, akiamka hata pazia la mlangoni watu wamefungua, wamebeba. Hii ndiyo tabia ya nyumba ya maskini. Sema nakataa umaskini kwa damu ya Yesu. Nakataa maisha ya namna hii kwa jina la Yesu. Nyumba ya maskini, kipindi hiki cha mvua zinavyozidi kuongezeka, mwe makini, kuna ukuta au kiambaza kinaweza kikaenda na maji. Nyumba ya maskini. Nyumba ya tajiri ina utofauti kidogo, au ina utofauti mkubwa sana. Kabla haujafika kwenye nyumba kuna geti, kuna fence. Fence hii juu ina nondo. Fence hii ina nyaya za security. Fence hii imegongwa vipande vya chupa juu. Fence hii ina geti la alarm. Ukigusa tu lile geti linaweza likatoa taarifa kwamba kuna mtu amegusa geti. Fence hii ina kamera. Kabla mtu akuja kufungua mlango ameshaona anayegonga ni nani, au anayekuja upande huu ni nani, anayekuja upande wa mashariki ni nani, au upande wa magharibi ni nani. Nyumba hii inakuwa ina mlinzi tena pale anayelinda tena hao hao watu waliolala ndani. Nyumba ya tajiri. Hivyo kabla hata ya uharibifu kufika Kwenye hii nyumba, nyumba yenyewe inajilinda. Kabla hata ya mwenye nyumba kusema hebu angalieni usalama wa vitu, tayari nyumba yenyewe iko ina defense ya kutosha. Yaani ili mwizi afanikiwe kuruka kwenye nyumba ya aina hii, inabidi kwanza apigane na ukuta, apigane na zile shoti, apigane na zile ile misumari, apambane na mlinzi getini. Kamera zinamtazama. Kwa hiyo mtu huyu yuko salama sana. Hata mvua ikinyesha, mafuriko yanaishia kwenye fensi huko, hayagusi hata ukuta wa nyumba yake. Nyumba ya tajiri ni nyumba ambayo iko salama, ni nyumba ambayo iko imara. Hata milango yake utakuta kuna mlango wa chuma, alafu kuna mlango wa mbao, na ndani vyumba vyote vina milango. Hakuna chumba ambacho unaweza ukapitiliza tu. Hata bafu na choo vina milango. Chumba cha mama kina mlango. Nyumba ya maskini mapazia ndio mengi sana. Nataka niende kidogo kidogo, nataka unielewe ninapoenda kutua. So resistance au upinzani anaokutana nao mtu maskini ni mkubwa kuliko anaokutana nao mtu tajiri. Kwa nini? Vitu vya mtu tajiri, hata mchawi akituma nyoka juu kuna vyuma, nyoka anapitia wapi? Kuna zile paka anaweza akapita kwenye zile nyaya za nini za security, atapigwa shoti. Kwa hiyo resistance kubwa inakuwa nje ya, sio ndani. Yaani kuna matatizo yanaishia huko mbali, hayaji ndani yake, hayaingii kwenye hii nyumba. Nataka nikwambie, mwili wa mwanadamu ni nyumba. Mtu ambaye hana Yesu ndani yake ninamfananisha na nyumba ya maskini, ambayo nyumba hii chochote ambacho kinaweza kikatumwa kinafika tu, chochote ambacho kinapelekwa kinaingia tu, magonjwa yanaingia tu, uchawi unaingia tu, mateso yanaingia tu, mafarakano yanaingia tu. Kwa nini? Yesu ni mfalme. Hivyo Yesu akiingia ndani ya mtu, nyumba hii tayari imekuwa ni nyumba ya tajiri. Nyumba hii tayari imekuwa na automatic defense. Mwili huu ambao Yesu ameingia ndani yake, maisha yake tayari yameshabadilika. Hakai tena katika hali ya ukiwa, anakaa katika hali ya kifalme. Hakai tena kwenye hali ya kutawaliwa, anakaa kwenye hali ya kutawala. Hakai tena kwenye roho ya madeni, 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 yeye ndo anakopesha. Nyumba ya Yesu, Yesu akiingia ndani ya mtu, mwili wake automatic, hata kama anatembea au amelala, hakuna anayeweza kuugusa mwili wake, kwa sababu tayari automatic ule mwili una defense ya kutosha, una usalama wa kutosha, una security ya kutosha.
Yaani akiingia Yesu ndani ya mtu, Yesu akaingia mzima mzima. Aha, nataka nikwambie neno la Mungu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Kwa hiyo akiingia ndani ya mtu anayetaka kuleta magonjwa, akigusa ule mwili magonjwa yanaungua. Mtu ambaye ana roho ya Mungu ndani yake, huyu ndio changamoto kubwa kuzimu. Huyu ndio changamoto kubwa kwa shetani. Kwa sababu ataingiaje kwenye mwili wake na ndani kuna ufalme? Ule ufalme umeweka security. Ule ufalme umeweka kamera. Wakati wanajaribu kumloga, wakati wanajaribu kumletea matatizo, akiwa usingizini anayaona. Nini kinatokea? Maana yake Roho Mtakatifu anamuonyesha, angalia maadui zako wako upande huu, wamewaza kuvunja nyumba yako baada ya siku 3 zijazo, wamewaza kumuondoa mkeo kwa njia hii, wamewaza kuvunja mahusiano yako kwa namna hii. Wakati mwili wako umepumzika, kamera za Mungu ziko nje. Wakati mwili wako umepumzika, getini kwako amesimama malaika. Wakati mwili wako umepumzika, juu kuna vyuma vya moto, malaika wametanda na upanga wa moto. Nani aguse maisha ya tajiri wa namna hii? Sijui kama unanielewa kidogo kidogo. Sijui kama unaielewa concept yangu ninachotaka uelewe. Ukiona kuna aina ya matatizo yanakufuata mara kwa mara, kuna changamoto zinajirudia mara kwa mara, katika makundi haya mawili ya nyumba hizi, wewe uko kwenye kundi la nyumba gani? Sijui kama unanielewa vizuri. Nyumba yako ni ipi? Ina usalama gani nyumba yako? Nguvu ya Mungu ikiingia kwenye maisha ya mtu, hakuna haja ya kujieleza, ile nguvu inajieleza yenyewe. Tajiri hajielezi maisha yake, anajieleza yenyewe. Chumba anacholala, nyumba anayoishi, gari anayoendesha, chakula anachokula, kuna haja gani ya waeleze watu? Nyumba ya mtu. Ngoja nikwambie, huu mwili simama mama Kibonge. Anaitwa Eliza. Eliza ni yule wa ndani. Huyu unayemuona ni mwili wake. Oh, ni nyumba yake. Eliza, kama vile alivyo Kobe ana nyumba, hata wewe mwili huu ni nyumba. Mtu halisi ni yule wa ndani, yaani nafsi ndiyo mtu. Unanielewa vizuri? Sasa kwenye huu mwili Yesu akiingia ndani, huu mwili unageuka haraka haraka defense yake, usalama wake. Kwa nini? Ndani ameingia mfalme. Huyu Eliza anaishi kifalme. Ndani ameingia daktari bingwa, magonjwa kwa Eliza yanaondoka. Daktari bingwa ana dawa za kutosha, ana vipimo vya kutosha, anaondoa matatizo kwenye mwili wa mtu. Ni nani daktari kama Yesu? Unanielewa vizuri? Changamoto watu walizonazo ni kwa sababu miili yao Mvua ikija, upepo ukivuma, zinadondoka kwenye mabonde. Ni kwa sababu mtu huyu mwili wake anaulinda mwenyewe, hauna usalama, hayuko mazingira salama, hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. So kama hana nguvu za Roho Mtakatifu, akilala, wachawi wakasema leo tunataka tumbebe tukamuogeshe, hajaoga. Ghafla utaota uko baharini unaogelea zako. Wachawi wakasema sasa aka kabiashara mmepata pata faida mno, sasa tunataka tufunge hii biashara tupeleke roho ya mauti. Utashangaa magonjwa yanaanza, stress zinaanza, wateja wanapungua. Kwa nini? Ulifungua biashara lakini hauko salama, hauna usalama, hauna ulinzi wa biashara yako. Yesu akiingia ndani yako, biashara yako inajilinda yenyewe. Mchawi akija akiangalia frame, katika ile mlolongo wa frame anaona hapa panaingilika, lakini kwa huyu hatuwezi kuingia. Naona kama sipaoni vizuri, sioni geti lake limekaaje, sioni mlango wa kuingilia. Mbona kama kuna nguvu inanisukuma, mbona kama kuna moto unawaka, mbona kama kuna mtu pale yuko macho ananiangalia. Kumbe ni majeshi ya malaika wakati umelala. Yale yameenda Keko, yale yameenda Kariakoo, yameenda wapi huku sijui Kinondoni, yameenda kwenye frame yako, yametanda pale, yamekaa na upanga. Nani aje afe? Nani aje aishe? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa na Yesu nyumba yako, ukiwa na Yesu mwili wako, wewe ni mtu tajiri, wewe ni mtu bingwa. Kwa nini nakuambia hivi? Yesu akiingia ndani, Yesu lazima usalama uwe wa kutosha, lazima ulinzi unakuwa wa kutosha. Ufalme ukishuka juu yako, nani akutesa maisha yako? Yale majini, majini mahaba, sijui majini, jini Maimuna, jini Makata, likikutana na mlinzi mlangoni Gabrieli, likikutana na mlinzi mlangoni Urieli, likikutana na moto umetanda juu ya anga, likikutana na ardhi inaitwa the promised land. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu akiingia ndani yako utaogopa nini? Wewe jifunike shuka, alafu akikwambia amka omba, unaamka. Kuna wengine hata alamu ya maombi wameweka, wameongeza na loudspeaker, wameweka, wamefunga na sabufa, lakini likipiga anawahi kuizima alale. Kwa nini? Ndani yake hakuna alamu, ndani yake hakuna nguvu ya kumuinua, ndani yake hakuna nguvu ya kuushinda usingizi. Anatupiwa matatizo ya namna hii, hawezi kuomba. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hayuko ndani yake, ni patupu kwenye moyo wake. Anatamani kumcha Mungu, lakini hisia inamtuma kwenye uzinzi. Anatamani kumtegemea Mungu, lakini matatizo yanampeleka kwa waganga. Ndani yake amekosa Yesu, ndani yake ni nyumba ya maskini. Mabundi yanajaa barabarani, mabundi yanajaa dirishani, mabundi yamesimama mlangoni, majoka yamekaa juu ya paa. Ana hofu wakati wote, ana mateso wakati wote. Hii ni nyumba ya maskini, hii ni nyumba ya mkiwa. Lakini ukiwa na Yesu akaingia ndani yako, Yesu anabisha mlangoni, ukifungua ataingia kwako. Yesu ukimfungulia mlango akiingia kwenye maisha yako, anasema atakula pamoja na wewe, na wewe utakula pamoja naye. Utapungukiwa vipi chakula? Na chakula kinatoka kwa mfalme. Utatafutaje maisha mwenyewe? Na wakati Yesu yuko hapo, mnatafuta wote. Kabla haujapata changamoto, Yesu ameshaiona, ameshaiondoa. Mtego wa njaa uliotegwa mwezi wa tatu mwishoni, Yesu ameshauona. Mtego wa kuondolewa wateja kwenye biashara yako mwezi wa nne, Yesu ameshauona. Kwenye fensi kuna usalama, Kwenye fensi kuna majeshi ya malaika. Kwenye biashara yako malaika wanakesha usiku na mchana. Kwa nini? Ni biashara ya mfalme, ni biashara ya kifalme, lazima ilindwe. Mfalme anatembea na mabodigadi, wewe unatembea na jini mahaba. Mfalme anatembea na ulinzi, wewe unatembea na nguo zako tu. Unakuwa mwepesi, wanakubeba. Kuna wakati wanakutupa kwenye mtaro kwa ulevi, kuna wakati wanakutupa kwenye mtaro na wachawi, kuna wakati unaamka umechoka, wamekulimisha Morogoro Turiani, wamekulimisha mashamba ya mpunga Mahenge, lakini unamkia Dar es Salaam, wewe wanakubeba, ni mtu mwepesi. Ukiwa na Yesu akiingia ndani yako, ile nguvu ikiingia ndani yako, hautaitwa tena mtu maskini, unakuwa tajiri. Una ugonjwa gani? Yesu akiingia, huyu ni daktari bingwa, unapona. Una shida gani? Una changamoto gani? Nani anacheza na akili yako? Unakuwa mtu wa kugombana gombana, mafarakano hayaishi, nyumba yako maneno maneno hayaishi. Nataka Yesu aingie ndani yako. Usiwe mtu wa maneno, uwe mtu wa neno. Neno la Mungu ni neno, linaokoa neno, litakuponya neno, litakuinua kwenye biashara, litakuwezesha wakati umechoka, litakufungulia malango ya mbingu. Neno, neno anasema tu na iwe ikawa. Akikuta ugonjwa anasema na iwe uponyaji. Mtu mwenye kansa inaondoka, mtu mwenye sukari inaondoka. Akikuta hofu anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda, anaondoa hofu. Unatembea uko salama, unatembea uko salama. Yesu akiingia ndani yako, malaika ndio bodyguard wako. Nani akuwinde kwenye chungu? Nani akuwinde kwenye ramli? Wakileta jina lako, jina limeshikiliwa na malaika. Wakileta biashara yako, biashara ina malaika. Wakiita nyota yako, imezungukwa na malaika. Nani akukamate mtu wa Mungu ambaye Yesu yuko ndani yako? Uzima tayari uko ndani. Nani akuguse mtu wa Mungu? Yesu yuko ndani yako. Utajiri uko ndani, neema iko ndani, baraka iko ndani, kufunguliwa kuko ndani. Ndani ya moyo wako umeweka nini? Acha mawe, acha mateso. Usimbebe Joni, usimbebe Eliza aliyekusema vibaya, aliyekuchukulia mume nyakati zile. Hapana, mbebe Yesu moyoni. Yesu ndo kiboko, Yesu ndo anaweza. Usibebe maneno ya watu, beba neno la Mungu likuinue. Usibebe maneno ya watu, usibebe changamoto za watu. Beba Yesu akutoe mizigo. Beba Yesu aingie ndani yako, akusaidie mtu wa Mungu. Pale ambapo unatamani kuvuka, atajenga daraja utavuka. Pale ambapo unatamani kushinda, ataleta majeshi vitani. Hautapigana mwenyewe, hautakuwa mwenyewe. Nataka nikuambie, tajiri nyumba yake inalindwa, anapiganiwa kabla ya kupigana. Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 16.
Ufunuo 19:16. Neno la Mungu linasema, naye ana jina limeandikwa katika vazi na paja lake, Mfalme wa wafalme
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
na Bwana wa mabwana.
Huyu ndio nataka aingie kwenye maisha yako.
Amen.
Huyu ndio mwenye uwezo wa kubadilisha nyumba ya tajiri kuwa nyumba ya nyumba ya maskini kuwa nyumba ya tajiri.
Amina.
Huyu ndio ana uwezo wa kuleta ule usalama, ana uwezo wa kutengeneza fence, ana uwezo wa kuweka security yake.
Amen.
Kwa nini? Ule ni ufalme, usije ukatekwa. Lazima majeshi ya mbingu yashuke popote anapotembea Yesu. Kuna mahali aliwaambia hivi, mwazani siwezi kuyaita majeshi 12 yaje kunipigania? Kwa nini aliongea neno hili? Sio kwamba walikuwa wanataka kumkamata ile nyakati.
Alikuwa hawezi kuondokana na ile shida, ila alikuwa anataka tu kutimiza neno la Mungu,
Amen.
kutimiza kweli yote ya wokovu, kukuokoa wewe, kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye huzuni yako.
Amina. Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini nataka nikwambie, Yesu ni kiumbe cha ajabu. Yesu ni wa hatari. Hekima yake ni ya juu mno. Utawala wake unaheshimiwa mno.
Amen.
Ulinzi wake ni mkubwa mno.
Amen.
Nataka mtu mmoja ambaye anasema hivi, sitaki mimi niwe nyumba ya maskini, nataka niwe nyumba ya tajiri. Nataka niwe nyumba inayoinuliwa. Nataka niwe nyumba inayofanikiwa. Nataka niwe nyumba yenye uhuru na amani. Nataka niwe na uwezo wa kutawala.
Amina.
Sitaki kutawaliwa. Alafu amkaribishe Yesu Jumapili ya leo, aingie kwenye maisha yake jumla jumla. Amkaribishe Yesu kwenye biashara yake, kwenye fremu yake, kwenye shughuli zake.
Amina. Amen. Amina.
Umeteseka, imetosha.
Yes.
Majoka yanaingia kwenye biashara ya mama ntilie, wanaloga chakula, wanaleta mateso, hauoni faida.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Nataka Yesu aingie, majoka yataondoka.
Ndio. Amina.
Yesu anaingia na ulinzi, anaingia na majeshi, anaingia na upanga, anawafyeka vipande vipande maadui zako, anakutoa chini mavumbini, anakuketisha na wafalme.
Ndio. Kabisa. Anaingia. Ndio Bwana. Ndio. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme.
Ndio.
Hataki mtu aliyoko kwake awe ni mtumwa. Anataka mtu aliyoko kwake na yeye awe mfalme, awe sehemu ya wafalme, aketi na wakuu juu, awe na amani, awe na uzima, awe na uwezo wa kumiliki na kutawala.
Amina. Kabisa. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Asitawaliwe atawale, asimilikiwe amiliki, asikopeshwe bali akopeshe.
Yes. Amina. Amina. Asante Yesu. Amen.
Wewe ni nyumba iliyojengwa wapi? Kinachoishi ndani yako ni kitu cha namna gani? Mbona unaogopa kufa? Ukiona tu kajoka hapo kametokea kwa sababu ya mvua, tayari umeshahisi shetani. Mbona unaogopa mende? Ndani yako una nini? Mbona mijusi haitoki kichwani kwako? Ukimwona tu kila eneo unakoenda unawaza. Mbona unakemea kwa hofu wewe? Unasema shindwa shetani kwa jina la Yesu vimeshindwa. Alafu umetulia pale unaangalia vipi vimeshindwa au la? Unatulia pale unaangalia hivi huyu mende ametokea wapi? Unajua ni maajabu haya, hapa mjini mende wanapatikana wapi? Si chooni. Mbona chumba chako ni master? Unafanya usafi vizuri. Unanielewa vizuri?
Amen.
Yesu aingie ndani yako.
Amina.
Nyumba yako iwe nyumba iliyojengwa juu ya mwamba.
Amen.
Hata ukija upepo haitatikisika.
Yes.
Hata ikija dhoruba ya maneno maneno hautikisiki.
Ndio. Amina.
Hata ikija dhoruba ya misiba, biashara yako haifi.
Yes. Ndio. Amina.
Wewe haufi.
Amina.
Watoto wako hawafi.
Hawafi.
Hata yakija majanga ya namna zote, hata zikija namna zote, iwe ni tetemeko la ardhi, nyumba ya kifalme haitetemeki.
Ndio. Ndio. Amina.
Yesu hatetemeshwi.
Amina.
Atasimamisha dhoruba, ataondoa mateso, ataitoa nyumba yako kwenye mtaro, itakaa juu ya mwamba.
Yes. Ndio. Kabisa. Amina.
Ataitoa kwenye tifutifu, itakaa juu ya mwamba.
Ndio. Juu ya mwamba.
Ataitoa kwenye mashimo, ataitoa kwenye mabonde, itakuwa juu ya mwamba.
Ndio. Ndio. Juu ya mwamba.
Afya yako juu ya mwamba, mkeo juu ya mwamba, mume wako juu ya mwamba, ndoa yako juu ya mwamba, amani yako juu ya mwamba, watoto wako juu ya mwamba, furaha yako juu ya mwamba.
Juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Juu ya mwamba.
Unataka nini?
Yes.
Nenda kwenye mwamba, weka nyumba yako.
Kwenye mwamba. Ndio.
Umepungukiwa nini?
Ufunuo 3:20.
Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Yes.
Lakini kama atasikiliza masengenyo, sitaingia kwake. Kama atasikiliza magonjwa, sitaingia kwake.
Yes. Ndio.
Maana magonjwa ndio atakayoingia ndani yake. Akisikiliza mauti, mauti ndio itakayoingia ndani yake.
Kabisa.
Sikilize Yesu kwenye shida yako.
Amen.
Sikilize Yesu kwenye changamoto ulionayo.
Amina.
Aingie ndani yako.
Amen.
Yesu anaweza kumtengeneza huyu mama akawa mtu mwingine.
Amen.
Ghafla naye akawa muonaji.
Yes.
Si ndivyo anamwaga roho wake juu yake.
Amen.
Siku za mwisho si kila mtu nguvu ya Mungu itaingia ndani yake. Kwa nini kila siku uelekezo na wewe nakopa kuona maono?
Amina.
Umechokia?
Hapana.
Kwa nini kila siku utegemee wachungaji nguvu za Mungu ziingie ndani yako?
Amen.
Yesu aingie ndani yako.
Amina.
Usikae kwenye mabonde.
Yes.
Usikae kwenye maporomoko.
Ndio.
Ukae juu ya mwamba.
Juu ya mwamba.
Uwe na uhakika ya kwamba ikinyesha mvua, ikija tsunami, yakija mafuriko, watafurikishwa wengine, watagharikishwa wengine.
Ndio. Aha. Ndio. Kabisa. Wengine. Wengine.
Raymunda uko salama, watagharikishwa wengine.
Ndio. Wengine.
Fahimu uko salama, watagharikishwa wateja wa wengine.
Amina. Ndio.
Biashara yako iko salama.
Amina.
Njoo juu ya mwamba.
Kabisa.
Njoo kwa Yesu.
Njoo.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu aingie kwenye maisha yako.
Amina.
Akuinue mtu wa Mungu.
Amina.
Usikae chini mavumbini.
Ndio.
Yuko mlangoni anabisha.
Amina.
Acha kupoteza muda.
Ndio.
Yuko mlangoni anagonga.
Amina.
Acha kufumba macho.
Ndio.
Yuko mlangoni anagonga.
Amen.
Usizibe masikio.
Yes.
Yuko mlangoni anabisha hodi.
Bwana.
Anagonga.
Ndio.
Fungua moyo wako.
Fungua.
Fungua nafsi yako.
Fungua.
Wewe mpe Yesu nafasi aingie.
Ndio. Amina.
Utakaa pamoja naye.
Amen.
Utaketi pamoja naye.
Amen.
Utakaa kwa wafalme.
Amen.
Yesu ni mfalme.
Yesu ni mfalme.
Mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme.
Miongoni mwa wafalme wanaotengenezwa na Yesu ni pamoja na wewe.
Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Na nyumba yako.
Ndio.
Na watoto wako.
Amina.
Na uzao wako.
Amen.
Na familia yako.
Amen.
Uketi kifalme.
Amina.
Uishi kifalme.
Amina.
Tatizo gani liguse mwili wa kifalme? Tatizo gani likukute?
Ndio.
Haipo shida itakayokuondoa kwenye dunia hii.
Haipo. Haipo.
Halipo tatizo litakalotikisa biashara yako.
Halipo. Halipo.
Na iweka juu ya mfalme.
Amina.
Maisha yako yote na yaweka juu ya mfalme.
Ndio. Amina.
Biashara yako yote na iweka juu ya mfalme.
Ndio. Amina.
Wateja wako wote na waweka juu ya mfalme.
Ndio. Amina.
Juu ya mwamba.
Ndio.
Wewe uko imara.
Ndio.
Ni imara kwenye uchumi.
Amina.
Ni imara kwenye ndoa.
Amina.
Ni imara kwenye afya yako.
Amina.
Fungua haraka haraka kwa speed Mathayo 7 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mstari wa 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ndio.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake ya mchanga.
juu
Mvua ikanyesha, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
mafuriko yakaja, Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu.
Mtu ambaye anasikia ya kwamba Yesu anaponya magonjwa, anaamini Yesu anaweza kumponya,
Yes.
amejenga maisha yake juu
ya mwamba.
Mtu ambaye ana changamoto ya uzazi, anaamini Yesu anaweza kumsaidia, amejenga maisha yake juu
Yes. Ndio. ya mwamba.
Mtu ambaye anatafuta wateja, ulikuwa hauwapati, kuanzia kesho wateja waje.
Yes, Lord. Amina.
Nasema hivi, biashara yako waliiweka kwenye mabonde, inagarikishwa, inaondolewa.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Wanunuzi wakija hawaioni, wafanyabiashara wakija hawaoni, wateja wakija hawaioni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iwe juu ya mwamba, ionekane, upate kibali, nguvu ya Mungu ije kwenye maisha yako, uwepo wa Mungu ukae pamoja na wewe.
Amina. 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 Ndio. Amina. Amina. Amina.
Wewe ni nyumba imara, usiogope.
Amina.
Nyumba yako ina usalama, usiogope.
Amina.
Usijawe na hofu kwenye moyo wako.
Yes.
Leta shida zako kwa Yesu.
Amina.
Leta juu ya mwamba, shida zitaondoka.
Yes. Kabisa.
Leta magonjwa kwenye mwamba, yataondoka.
Ndio. Kabisa.
Leta dhiki kwenye mwamba, zitaondoka zote.
Ndio. Zitaondoka.
Utakuwa salama, hautatikisika.
Amina. Yes.
Utakuwa salama, hautayumbishwa.
Amina. Amina.
Utakuwa salama, hautapotezwa.
Amina. Amina.
Utakuwa salama.
Amina.
Nani akuloge uko juu ya mwamba?
Aha.
Nani akuloge? Kuna majeshi ya malaika yanakulinda usiku na mchana, asubuhi na jioni, unapoingia, unapotoka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Mtu ambaye yuko juu ya mwamba, mtu anayemwamini Yesu, roho ya Mungu iko ndani yake, pumzi ya Mungu iko ndani yake.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio Bwana.
Akiita wateja wanakuja, akiita faida inakuja, akiita mtaji unakuja, akiita amani inakuja, akiita furaha inakuja.
Kabisa. Ndio Bwana. Amen. Ndio. Amen.
Uwepo wa Mungu uko ndani yake.
Kabisa.
Hafanyi yeye, anafanya Yesu.
Amina.
Hateseki, anapiganiwa na Yesu.
Amina.
Haibiwi, analindwa na Yesu.
Amina.
Yesu anatawala.
Yes.
Yesu ni muweza.
Ndio Bwana.
Yesu ndio amiliki maisha yako.
Asante Yesu.
Utakuwa mahali salama.
Amina.
Ni nyumba yenye fence, ni nyumba yenye geti, ni nyumba yenye walinzi, ni nyumba yenye milango imara.
Amen. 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 Amen.
Nani wa kuvunja aibe? Hakuna.
Nani?
Nani wa kukuondoa kwenye maisha yako ya amani?
Ndio.
Nani wa kuleta mateso?
Ndio.
Nani wa kuleta misiba?
Nani?
Msiba uondoke, kaa juu ya mwamba.
Amina.
Hofu iondoke, kaa juu ya mwamba.
Amen.
Mateso yaondoke, kaa juu ya mwamba.
Amen.
Majibu yako yaje haraka haraka.
Amina.
Amani yako ije haraka haraka.
Amina.
Uzima uje haraka haraka.
Amina.
Nguvu ya kujenga ije haraka haraka.
Amen.
Uwezo kununua viwanja uje haraka haraka.
Napokea nguvu.
Baraka ije juu yako.
Napokea.
Wewe uliye juu ya mwamba, mkono wa Mungu uwe juu yako.
Ndio. Amina.
Uwepo wa Mungu uwe juu yako.
Amina.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
Amina.
Nataka mtu mmoja ambaye yuko salama, anayemjua Yesu.
Yes.
Yesu aliyekufa kwa ajili yake, aliyeshinda kifo na mauti.
Yes. Ndio.
Unafikiri kwa nini tunamuita mwamba? Haogopi kifo, haogopi mauti, haogopi jehanamu.
Kabisa. Haogopi. Haogopi.
Alishuka mpaka chini, akamnyang'anya shetani, akamnyang'anya funguo za mamlaka.
Ndio. Yes. Ndio.
Yeye ndio ana mamlaka, mamlaka juu ya mamlaka zote.
Amina.
Simama juu haraka haraka.
Usinipite Mwokozi,